Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo.
Leo ni siku ambayo shule ya Elisabene English Medium and Primary School imefanya tafrija fupi na kuwaalika wazazi katika tafrija hiyo. Katika tafrija hiyo, mkuu wa shule aliwapongeza wazazi kwa kuwaamini Elisabene English Medium and Primary School. Alisisitiza kuwa shule hiyo ni chaguo sahihi kwa watoto wao. Pia tukio lililofuata ni mkuu wa shule kugawa zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika masomo yao kwa mwaka 2017 kuanzia darasa la 4 hadi darasa la awali.
Niaba ya taasisi ya Elisabene nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru sana kwa kuiweka Elisabene kuwa chaguo lenu la kwanza. Niwashukuru sana na niseme asanteni sana. Mtihani ambao ulikuwa mbele yao, tulihitaji kuwa na hawa watoto tukae nao. Kwa hiyo walituruhusu na walitupatia wale watoto. Tuna mabweni mazuri ambao huduma zote zinapatikana. Kwa hiyo sasa mafanikio yote haya ni ule mwitikio wa wazazi kwa kukubali kuwaleta watoto wao, na tumekaa nao, tumewafundisha na hatimaye wamefanya mtihani wao. Kwa hiyo niseme tusubiri matokeo mazuri. Na pia nichukue fursa hii kukuomba wewe mzazi, tumekuwa pamoja na wewe tangu mwezi Januari mpaka mwezi huu tunapokwenda kumaliza mwaka. Tunaomba kuwa balozi mzuri wa shule yetu, kwa sababu tumedhamiria kuwahudumia watoto wetu. Kamfanye ndugu yako, jirani yako, naye basi akamlete mtoto wake Elisabene. Maana utakapomleta tunakuhakikishia kwamba atapata taaluma iliyo bora na tutamhudumia vizuri. Pia tuliweza kufanya mtihani wa halmashauri ambao mtihani huu ulihusisha shule zote 28, shule tatu zisizo za serikali na shule zilizobaki za serikali. Matokeo yake katika mtihani wa interschool ambao ulihusisha mikoa ya Iringa, Kilimanjaro, Dar es Salaam na Arusha, zilifanya jumla ya shule 22. Elisabene kwa mtihani wa kwanza tulishika nafasi ya 9 katika hizo shule 22. Huo mtihani tuliofanya mwezi Julai, na mtihani tuliofanya mwezi Oktoba tuliweza kushika nafasi ya pili kati ya shule 22. Na mtihani wa TAMOSCO Highland Zone ambao ulihusisha mikoa ya Iringa, Mbeya, Songwe na Rukwa, nayo pia tulifanya mitihani miwili. Mtihani wa kwanza kwa darasa la 4 tuliofanya mwezi Mei na mtihani wa pili tuliofanya mwezi Oktoba. Matokeo kwa ujumla kwa mtihani wa mwezi Mei tuliweza kushika nafasi ya pili kati ya shule 19, na mtihani wa mwezi Oktoba tulishika nafasi ya tatu kati ya shule 12 zilizofanya. Na mtihani wa kata ambao kama nilivyosema awali kwamba kwa sababu ya uchache wa shule katika kata yetu tuliofanya kizoni, kati ya shule zilizofanya 11 tulikuwa nafasi ya pili. Na hatimaye tulifanya mtihani wa halmashauri mwezi Oktoba kabla ya kufanya mtihani wa taifa katika shule 28 za halmashauri ya mji wa Tunduma, ikichanganyika shule za serikali na zisizo za serikali, tulikuwa nafasi ya pili kati ya shule 28. Na katika ufaulu huu ni kwamba wanafunzi wote waliweza kupata daraja A, wa kwanza mpaka wa mwisho. Yule mwanafunzi wa mwisho alipata daraja A la maksi 84. Mara baada ya kikao hiki au siku hii, unaweza ukaja kwenye ofisi ya taaluma na ukapata matokeo yapo kama nilivyoelezea. Huu ulikuwa ni mtihani wa interschool ambao ulijumlisha shule 22 Dar es Salaam, Sumbawanga, Kilimanjaro, Mbeya, Kigoma na Mafinga. Matokeo yapo hapa.
Asante, asante sana. Huyo ndio mshindi wa kwanza darasa la 4 ambao wamesaidia. Asante.
Mwanafunzi wa pili Aliyeshika nafasi ya pili kati ya wanafunzi 13 ni Moses Ndaga.
Moses Daga, Moses Daga naona hajafika. Ofisi ya taaluma mtunzie huyo.
Kufika nafasi ya tatu kati ya wanafunzi 13 Karis Sakaya.
Karis Sakaya, Karis Sakaya ni bingwa namba 3 katika darasa la nne wanaoenda darasa la 5 mwaka kesho. Makofi kwake tafadhali. Karis Kalori Sakaya. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.
Darasa la tatu
Naenda darasa la 3.
kuna mwanafunzi wa kwanza ni jumla ya wanafunzi 27.
Ndio. Ndio.
Aliyechukua nafasi ya kwanza kati ya wanafunzi 27 ni Jocelyn Hamisi,
Jocelyn Hamisi ndio bingwa wa mkondo A. Jocelyn Hamisi anaenda kupata zawadi yake. Anaenda kupata zawadi yake kwa mkurugenzi. Asante sana. Asante, asante, asante sana, asante sana.
na aliyechukua nafasi ya pili kati ya wanafunzi 27 ni Esther Zebeda,
Ni mshindi wa pili kwenye mkondo A darasa la 3, anaenda kupata zawadi yake. Asante sana Esther Zebedayo Ndimbwa.
na aliyechukua nafasi ya tatu ni Awali Abdani Kimbisa.
Asante sana. Bingwa wa tatu Awaz Kimbisa. Awaz Kimbisa ni bingwa wa tatu mkondo A, anapata zawadi yake, anashikana mkono na mkurugenzi.
Darasa la tatu mkondo unaofuata una jumla ya wanafunzi 26 na aliyeshika nafasi ya kwanza kati ya 26 Elias Jenes Masawe.
Mkondo B darasa la tatu B, mshindi wa kwanza ni Harriet Dennis Masawe, anapata zawadi yake. Naona anasalimiana na mkurugenzi, amefurahi kweli kweli. Hongera sana Harriet.
Aliyeshika nafasi ya pili kati ya wanafunzi 26 Tumaini Mawazo.
Bingwa wa pili Tumaini Mawazo kutoka mkondo B anapewa zawadi yake, anasalimiana na mkurugenzi. Naona amefurahi sana.
Aliyeshika nafasi ya tatu kati ya wanafunzi 26 Mese Mgimba.
Bingwa wa namba 3 Ngimba Mes. Ngimba, bingwa namba 3. Bingwa namba 3 Mes. Huyo ni Mes Ngimba, bingwa namba 3 kutoka mkondo B, darasa la 3. Hongera sana.
Sasa tunakwenda darasa la pili.
Hongera sana. Darasa la pili
Darasa la pili ina jumla ya wanafunzi 62.
na wanafunzi 62.
Aliyekuwa wa kwanza kati ya wanafunzi 62 Jacqueline Sanga.
Jacqueline Sanga ni bingwa kati ya wanafunzi 62 darasa la pili. Jacqueline Sanga. Asante sana Jacqueline. Asante sana. Anashikana mkono.
Aliyeshika nafasi ya pili kati ya wanafunzi 62 ni Grace Yusuf Mwalupindi.
Mshindi wa pili huwa anakuja kupata zawadi yake kwa mkurugenzi. Asante sana Grace Mwapindi. Asante, asante.
Nafasi ya tatu wamegongana, wako
Bingwa namba 3 wamegongana wawili,
wawili, wote wana alama sawa, alama 96 kwa 96 wastani.
wana wastani sawa.
Jonathan John Makolele.
Jonathan John Makolele. Haya, Jonathan John Makolele ameshika zawadi yake pale, ameshika zawadi yake pale.
Na anayefuata ni Karin Minzi.
Karin
Karin Minzi nafasi ya tatu.
na naona Makolele anachukua picha na mkurugenzi pale. Asante, asante sana, asante sana. Mins, asante sana, ni mshindi wa tatu, anapata zawadi yake pale.
Tunakwenda darasa la kwanza,
Darasa la kwanza.
nalo lina mikondo miwili,
Darasa la kwanza lina mikondo miwili.
mkondo A au darasa la kwanza green kama tulivyolipa, lina jumla ya wanafunzi 36 na wa kwanza ni Juliet Ageni Mwakalinga.
Na mkondo A na wanafunzi 36. Juliet Mwakalinga. Juliet Mwakalinga anaenda kupata zawadi yake kwa mkurugenzi. Asante, asante, asante sana. Asante sana, asante.
Aliyechukua nafasi ya pili kati ya wanafunzi 36 Noela Sifaeli.
Bingwa namba 2 Sifaeli.
Noela Sifaeli.
Sifaeli. Noela Sifaeli. Noela Sifaeli.
Asante sana Noela. Asante sana, naenda kupata zawadi yako.
Aliyeshika nafasi ya tatu kati ya wanafunzi 36 Beatrice Sanga.
Nafasi ya tatu. Beatrice Sanga. Beatrice Sanga mshindi namba 3 anaenda kupata zawadi yake kwa mkurugenzi. Asante, asante sana, asante Beatrice Sanga.
Darasa la kwanza mkondo B lina jumla
Darasa la kwanza. Xavier John. Xavier John anaenda kupata zawadi yake kwa mkurugenzi. Asante, asante, hongera sana.
na aliyeshika nafasi ya pili kati ya wanafunzi 36 anaitwa Francisca Deogratius Yeshile,
Bingwa namba 2 ni Francisca, mshindi wa pili. Hayupo? Okay, sawa. Sawa. Hapa mzazi wake amechukua kwa niaba.
na aliyeshika nafasi ya tatu anaitwa Grace Sanga.
Grace Sanga mshindi namba 3. Grace Sanga. Asante sana, asante sana. Grace Sanga.
Kwa shule ya msingi tumemaliza, sasa tunakwenda shule ya awali.
Tunaenda chekechea.
Tunaanza na lile darasa ambalo linaandaliwa kuingia darasa la kwanza, ambalo darasa la kwanza mwakani. Lina jumla ya wanafunzi 36. Aliyeshika nafasi ya kwanza Sharon Oscar.
Shaloni Oscar mshindi namba 1. Shaloni Oscar mshindi namba 1. Ni wale wanajiandaa kujiunga na darasa la kwanza mwakani 2018.
Namba 2 kati ya wanafunzi 36 Helena Oiso.
Elena Oiso Masawe anakuja kupata bahasha yake, zawadi kutoka kwa mkurugenzi. Zawadi kutoka kwa mkurugenzi.
Na aliyechukua nafasi ya tatu kati ya wanafunzi 36 Azia Zakayo.
Bingwa namba 3. Bingwa namba 3, bingwa namba 3, bingwa namba 3.
Tunakwenda darasa la middle class ambao hawa wanaandaliwa kwa ajili ya kwenda pre-unit, ile darasa la kwenda darasa la kwanza. Lina jumla ya wanafunzi 18 na aliyekuwa wa kwanza kati ya wanafunzi 18 anaitwa Eliudi Kiomo.
Eliudi Kiomo anakuja kwa ukakamavu kabisa, anapata zawadi yake kwa mkurugenzi. Safi sana, safi sana.
Aliyeshika nafasi ya pili anaitwa Edison Mgaya.
Edison Mgaya bingwa namba 2. Aya, aya, aya. Aya bwana, aya, asante sana, asante sana.
Aliyeshika nafasi ya tatu anaitwa Avishei Njau.
Asante sana. Njau nafasi ya tatu. Njau nafasi ya tatu. Njau nafasi ya tatu.
Tunakwenda kumalizia na darasa la baby class, wale wanafunzi wa kuanzia umri wa miaka 3 na 4.
Baby class.
Lina jumla ya wanafunzi 27.
Jumla wanafunzi 27.
Aliyekuwa wa kwanza kati ya wanafunzi 27 anaitwa Nadia Shabani.
Shabani, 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 Shabani
Nadia Shabani.
anapata zawadi yake kwa mkurugenzi.
Aliyechukua nafasi ya pili kati ya wanafunzi 27 anaitwa Precious Kazimzuri.
Precious kazi nzuri. Precious, Precious.
Precious Kazimzuri.
Yupo, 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 yupo. Anakuja kupata zawadi yake. Precious, Precious, tembea dada, tembea, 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 tembea. Chukua zawadi dada, chukua zawadi yako. Asante. Asante sana, asante sana. Yeah, asante.
Na aliyeshika nafasi ya tatu kati ya wanafunzi 27 anaitwa Hamish Alam.
Asante sana. Alam, Alam, okay, anakimbia, anakuja, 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 anakuja.
Hamish Alam.
Asante, asante sana. Chukua zawadi yako bwana. Asante sana, hongera sana. Asante, hongera, hongera sana, hongera sana. Asante.
Katika matokeo haya niseme jambo moja kwamba watoto wetu wote wamefanya vizuri, isipokuwa tunakuta wamepishana alama chache sana. Kwa mfano darasa la baby class wa kwanza ana jumla ya marks 99, wa pili.
Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru kwa kuitikia wito wetu kwa kushiriki pamoja nasi
Mwaka na kutangaza au kueleza matokeo yetu na mafanikio yetu na mapungufu yetu, japokuwa kwenye mafanikio mapungufu yapo, nadhani mtayaona, mmeyasikia, lakini mafanikio sehemu kubwa ni makubwa. Kwa hiyo kwanza napenda kuwashukuru wazazi kwa mwitikio wa aina hiyo, alafu pili kuwashukuru wazazi kuweza kutusapoti kwa njia moja au nyingine kwa kutuletea vijana ili tuweze kushiriki nao katika kuweza kupeana elimu ya shule.
Alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Asanteni sana. Awali ya yote, kama alivyotangulia Mr. Shilingi, mkurugenzi mwenzangu, mume wangu, namshukuru Mungu. Kama Elisabene tunamshukuru sana Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo, kwa sababu si kwa nguvu zetu sisi, kama tulipanga kwenye ratiba kwamba mwaka 2017 mwezi wa 12 tutakutana, lakini ni Mungu pekee ndiye ameweza kutufikisha mahali hapa tulipofikia. Pia nawashukuru Wanatunduma, jamii nzima ya Tunduma, kwa sababu ndio wanatusapoti, tuko nao pamoja. Tuna wafanyakazi mbalimbali wengine ambao sio walimu, ni jamii ya Tunduma ambao wanatusaidia kuweza kuwalea watoto wetu, kuweza kuwaangalia na kadhalika na kadhalika. Nashukuru sana. Siku ya leo, ndugu wazazi, ni siku ambayo watu tumepanga kuwa tunakutana mara moja kwa mwaka. Kimsingi ni siku ya kutathmini kwamba ni nini tumefanya, tumefanikiwa wapi, tumeteleza wapi na nini tufanye katika mwaka unaokuja. Kwa hiyo, kwa kuwa muda wetu si rafiki sana, mimi sitaweza kuongea sana kuhusu mafanikio kwa sababu mwalimu amejaribu kueleza ni nini tumekifanya na matokeo ya wanafunzi na uelewa wa wanafunzi ndio utakaoweza kutufanya sisi kama wazazi tuweze kupima kwamba mafanikio ya Elisabene yamekaa vipi, kwa sababu mafanikio hasa ya elimu hayapimwi kwa madaftari, hayapimwi kwa maksi, yanapimwa kwa uwezo wa yule anayepata ile elimu, kwamba ameipata kiasi gani, ana kitu gani katika kichwa chake.
Tumpigie makofi mkurugenzi wetu. Nikiomba mzazi mmoja aongee kwa niaba ya wazazi wote. Yeyote, naomba.